Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Poa, naitwa Farida Hassan.
Unaitwa nani? Mbona kinyonge sana?
Nimefungwa.
Pole kwa matokeo.
Ah, asante.
Unadhani tatizo lilianzia wapi leo?
Tatizo kwanza refa kazingua.
Eh? Kwa nini?
Refa kawabeba sana Yanga.
Eh?
Kawabeba sana Yanga.
Sehemu gani ambayo unaona refa kakuonea?
Yaani kote kote, mimi naona kote kote na Mugalu pia kazingua.
Kwa hiyo ukiachana na refa, tumweke refa pembeni katika mchezo sababu dakika 90 malizika. Wewe timu yako ukiitazama kiuhalisia imeonyesha uwezo leo katika uwanja dhidi ya Yanga.
Uwezo umeonekana lakini sio ule ambao kama uliopita, bado.
Mlikuwa mnategemea.
Yaani bado wachezaji hawa wapya bado hawajaelewana. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ngumu sana, afu ukiangalia klabu bingwa ndio hiyo tunaenda kushiriki.
Mumeo yuko wapi mumeo? Maana ulikuja na mumeo mchana na mtoto wako, sasa hivi unaonekana uko mwenyewe. Mumeo amekwenda wapi? Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu yupo na mume wangu ndo namsubiri hapa.
Mume wako yupo kwenye shamra shamra za kuhakikisha kwamba mume huyu hapa, eh?
Yes, tunawapa pole sana, tunawapa pole sana.
Ama sio mume?
Ah, sio.
Asa Bumbuli.
Sisi ndo tumetoka, hawa ndo wametoka ubavuni kwetu, tulisema ni kiburudisho, wamekuja kutuburudisha leo, tumepata ushindi. Na waandishi wa habari niliwaambieni kwamba msimu huu kuna mataji tumeyalenga. Moja ya mataji tuliolenga ni hili hapa. Basi mrembo acha aendelee kuongea jamani, eh? Endelea kuambia waandishi wa habari ilikuwaje.
Sawa bwana, leo si unalinga.
Kwanza Bumbuli, hongera sana na timu nzuri.
Nashukuru bwana.
Kwa kweli nimeangalia leo Yanga mmecheza kwenye nidhamu kubwa.
Timu tunayo. Timu hii na hayo mataputapu yenu mtakoma.
Nidhamu mmecheza kwa nidhamu kubwa sana.
Bwana Bumbuli, siri ya mafanikio ya ushindi wa leo.
Ni muunganiko. Tumeunganisha nguvu, management, wachezaji, wanachama, wapenzi, mashabiki wote tumekuwa kitu kimoja kuelekea kwenye msimu huu wa ligi. Na wana Yanga tukiwa wamoja mara nyingi huwa hatukwami kwenye jambo.
Pengine mliwawini wapi? Pengine mliwawini wapi watani wenu?
Wewe unaona tuliwaini kila idara. Kuanzia golikipa wetu alikuwa mzuri kuliko wa kwao, ndio maana wa kwao wakafungwa. Namba mbili wetu si unaona? Yaani wewe tuliwashika kila eneo. Kuna wakati tu fulani kidogo walijaribu kufurukuta, lakini kila eneo tulicheza mpira mzuri sana. Na niwaambie tu kwamba Nigeria tulipiga mpira mkubwa zaidi yao. Yaani tungecheza ule mpira ambao kama ulifanana na ule wa Nigeria, tungewapiga hata 6 hao.
Hasani, baada ya matokeo mabovu kule nchini Nigeria, baadhi ya mashabiki wengi ya mlitolewa katika klabu bingwa barani Afrika.
Hakuna matokeo mabovu kwanza, nikwambie sawa sawa. Hakuna matokeo. Alafu usizungumzie mambo ya nyuma wakati sasa hivi Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko.
Yes.
Au wewe mgeni wa kauli mbiu ya Yanga?
Yes. No, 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 Hasani, mashabiki wengi walivunjika moyo, lakini leo hii Yanga, yes, leo hii Yanga mmewarudisha tena wa mchezoni mashabiki wenu.
Nani alikwambia umevunjika moyo? Mashabiki wa Yanga kwanza wanatambua kwamba mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoa sare. Ndio maana nyinyi hampokei mashabiki, hampokei simu za mashabiki wa Yanga wala message. Ila tu nyinyi mnawasemeaga kwa hisia zenu wenyewe. Mashabiki wa Yanga tuko Nigeria tumefungwa na wanajua tumefungwa, wanatuma message, tuko pamoja, timu iko nzuri, njoni tujipange kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kwa nyinyi ndio mnapenda kuwasemea kitu ambacho sio sahihi. Mashabiki wa Yanga hawakufa moyo wala hawakuvunjika moyo. Sema of course matokeo yale hawakuyapenda na wala hawakuyatarajia. Lakini wameunganisha nguvu, tuko pamoja, tunakwenda mbele. Timu inaondoka siku ya Jumanne kwenda Bukoba, daima mbele nyuma mwiko. Tunakwenda kwanza taji la kwanza hili tulilisema. Tuna mataji mengine ambayo yanaandaliwa na TFF. Ligi kuu ndo tunaanza kulisaka Kagera. Alafu kuna FA itakuja baadaye. Alafu kuna kombe ambalo linaandaliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambalo inaitwa Kombe la Mapinduzi. Tutakwenda kulichukua pia. Alafu mbele ya safari tutajua tunafanya nini baada ya kuwa tumekusanya vikombe vyote vinavyochezwa kwenye nchi hii.
Bwana Hasani, chamalizie hiki hapa. Wewe kama shabiki wa Simba pia wewe kama shabiki wa Yanga, lakini pia wewe kama msemaji wa Yanga, hebu mchague mchezaji mmoja bora kwa upande wa Yanga hili.
Wewe. Kwanza Wakimaliza kuvaa medali wanakwenda kupumzika leo. Kesho jioni watarejea kambini na baada ya hapo Jumatatu watajifua. Jumanne tutakuwa na safari asubuhi ya kwenda Kagera kuanza ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Bwana Hassan Bumbuli, unapaswa kufanya mazoezi sasa kubeba medali, mipango mingi
Ndo sasa hivi mmenizuia tu hapa muda mrefu. Nilikuwa nataka nikaanze kupata mazoezi ya kuinua hivi. Tunainua nini? Ngao tunaanza afu baadaye nakuwa kama yule mtu wa kwenye kile kinani kile kinywaji kile.
Lakini shughuli mwishoni ilikuwa almanusu.
Hapana, unajua ngoja nikwambie. Ukishajua hawafungi hata ukiwaacha wakicheza mpira hakuna sababu ya kubishana. Tuliwaacha wacheze mpira lakini unaona walifanya nini? Ndio mpira ulivyo, wakati mwingine hamwezi kucheza dakika zote 90 mmedominate nyinyi. Hiyo unawasemea wachezaji. Wachezaji walikuwa wanacheza kule dakika 90, hata zingeongezwa 120 wangemaliza tu. Sema ni kwamba mpira hamwezi kudominate dakika zote 90 mkacheza kwa pesi ile ile. Kuna wakati mta lose, mtavuta pumzi, kuna wakati mtashambulia zaidi. Pole sana mtani.
Amaliza.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.